Mtu bingwa, makini, jasiri, pambanaji, piganaji, jembe ambalo halichoki, jembe ambalo linajitambua nini kimemleta, anayeongozwa na busara na hekima, lakini kazi ndiyo kipaumbele aliyotumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa masikitiko makubwa na huzuni kubwa tuliokuwa nao wana Ileje, tunakukabidhi huku, tunahitaji tuwe naye kwa sababu tumejifunza mengi kutoka kwake. Naye si mwingine ni kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, kaka yangu bingwa, natamani aendelee kubaki Ileje. Sina hakika kama utamtunza. Ndugu Godfrey Eliakim Mzafa, naomba nikukabidhi mama, naomba nikukabidhi Tunduma wakati tunakuandaa tukuhitaji Ileje.
Ileje Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Farida Salumu Mgomi, mkuu wetu wa wilaya ya Ileje, nikitambua itifaki ya viongozi wote ambao umeambatana nao pamoja na wananchi na watendaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunawashukuruni sana kwa mashirikiano yote makubwa na mapokezi mazuri ambayo tumeyapata ndani ya wilaya yetu ya Ileje tangu jana tuliporipoti katika wilaya ambayo simamia na kuiongoza kama kiongozi mkuu kabisa wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya yetu ya Ileje. Tumefarijika sana kuwepo Ileje, tumepata kila kitu kwa ajili ya kutimiza majukumu yetu, hatujapungukiwa na jambo lolote lile. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, sababu msingetupa ushirikiano tusingeweza kutimiza na kukamilisha kazi yetu kama ambavyo imekusudiwa. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kazi. Fanya kazi nzuri, tumeona tumepita na Mwenge wa Uhuru, namna ambavyo mnaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo katika kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jitihada zake madhubuti kabisa za kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia tumepita kwenye miradi ambayo mingine tumeweka mawe ya msingi, ipo ambayo tumeona na kutembelea na mingine tumezindua ama kuifungua. Matamanio na shauku ya Mwenge wa Uhuru, miradi yote ambayo imewekewa mawe ya msingi ikamilike kwa wakati ili ianze kutoa huduma kwa wananchi. Maana hiyo ndio faraja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo. Na ile ambayo tumeifungua ama kuizindua basi iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuwahudumia wananchi wa wilaya Ileje kwa muda mrefu, lakini pia katika viwango na ubora kwa kweli ambao unastahiki vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Tunashukuru sana kamati ya usalama, mmetuwezesha kufanya jukumu letu vizuri. Hongereni viongozi na tunawashukuru pia. Lakini pia kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi imekuwa pamoja nasi hatua kwa hatua kuona namna ambavyo tunatekeleza jukumu hili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenye, mbunge na naibu waziri wa ujenzi. Tunajua majukumu ni mengi, bunge linaendelea, lakini pia umepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala ya ujenzi, lakini ukatenga muda wako kuja kukimbia na Mwenge wa Uhuru ndani ya jimbo ambao unawakilisha wananchi. Tumeuona moyo wako kwa wananchi na namna ambavyo unashirikiana nao, na tumefarijika kwamba unaendelea vizuri na kazi. Sisi tunakutakia kila la heri kiongozi kwenye kazi zako unapoendelea kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Ileje, lakini pia unapoendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala yote yanayohusu ujenzi. Na tunakutakia kila la heri na wananchi wa Ileje wana Mwenge oye, Mwenge wa Uhuru safi. Lakini pia tunawashukuru sana vijana wetu wa hamasa, mmefanya kazi kubwa. Mmetupa nguvu wakati wote tukimbia na Mwenge wa Uhuru kwa hamasa ambayo mliiweka kipindi chote mpaka sasa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Kama ingewezekana basi tungewaazima watu wa Tunduma tukaenda nao. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Tunashukuru pia watendaji wote na wananchi na viongozi kwa mambo mazuri ambayo tumeyafanya. Tumepata marafiki wazuri, ndugu, watu wakarimu wenye makaribisho mazuri. Basi tujalia tutaonana tena. Mwenge wa Uhuru oye! Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakati unaanza kusema kama hawatatutunza vizuri kule, Mheshimiwa mkuu wa wilaya aturejeshe. Sisi kwa kweli hatutasubiri kurejeshwa. Yaani sisi tukiona haeleweki tunarudi wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye!
Wa Uhuru safi. Kwanza sio mbali, dakika 30 tu tumeshafika. Tumegeuza tunakuja kwa ndugu zetu wa Ileje. Mwenge oye! Tunashukuru pia wakimbiza mwenge ngazi ya wilaya, hongereni kwa kazi, endeleeni kulitumikia taifa na endeleeni kuwa tayari wakati wote mtakapohitajika kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini pia tunapongeza na kumshukuru sana, yupo mwandamizi ambaye anatokea Ileje, ndugu yetu Mwalimu Wilson. Huyo alikimbia na Mwenge wa Uhuru 2012 na 13 na 14 mara mbili mfululizo, haijawahi kutokea kirahisi. Manake ana jambo la ziada, ndio maana serikali imeendelea kumuona mara mbili mfululizo. Tunakushukuru sana kiongozi, na tumekuta kwamba unaendelea vizuri pia na utumishi wako, kwa hiyo tumefarijika sana. Mwenge wa Uhuru oye! Endelea kutuombea na sisi tukamilishe kazi hii vizuri pamoja na sote mpaka tutakapomkabidhi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Oktoba pale Mwanza. Na karibuni sana Mwanza. Tutafarijika sana kuwaona watu wa Ileje Mwanza kwa sababu ni watu wazuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa tunakushukuru, tunaomba kibali twende kwa ndugu zetu wa Tunduma kwa sababu itifaki na wasoma wao. Lakini ingekuwa Mwenge wa Uhuru ni watu wa Ileje, kwa kweli tungebaki Ileje. Hodi Tunduma. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Momba pamoja na viongozi wote pamoja na wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, tunakuja na Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama walivyoeleza wenzangu, tulikuwa wote pamoja, pamoja na kamati yako ya usalama na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa kule halmashauri ya Momba, na mambo ni yale yale, hajabadilika sana, lakini mtihani unaweza ukabadilika dakika yoyote ile. Mwenge wa Uhuru oye! Tutatamani kupata taarifa za miradi kwenye magari asubuhi hii pamoja na ratiba, lakini pia tuzikute katika maeneo yote ambayo tutapita na Mwenge wa Uhuru zikiwa ziko kamili kabisa. Kama nitakuwa ni mradi ama shughuli ama program, tukute taarifa yake ambayo itasomwa na kuwasilishwa mbele ya Mwenge wa Uhuru. Nyaraka ziwepo zote, original pamoja na kopi zitakazoonyesha namna mlivyotekeleza miradi hiyo. Lakini pia wataalamu wawepo ambao wataendelea kufafanua namna walivyotekeleza shughuli hiyo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini pia tutakimbia na Mwenge wa Uhuru, sio matembezi. Na tena hapa unaitwa mji wa Tunduma, kwa hiyo tutakimbia vizuri zaidi. Mwenge wa Uhuru oye! Ni imani yangu ya kwamba mtakuwa mmejipanga vizuri, mtakuwa mpo tayari, lakini pia mtakuwa mpo vizuri pia. Mwenge wa Uhuru oye! Hodi Tunduma.